Kwa ajili ya mwaka 2020.
Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
I have already spoken here in this church for the last 3 Sundays.
Nimeongea hapa kanisani kwa Jumapili tatu zilizopita.
The message the Lord has given me for the new year.
Ujumbe ambao Bwana amenipa kwa ajili ya mwaka mpya.
We are just a few hours to the new year.
Ni masaa machache tu ndio tufike mwaka mpya.
Because right now it's at precisely 7:20.
Kwa kuwa saa hizi ni kama saa 1:30 hivi.
7:20.
Saa 1:20.
And we are just counting a few hours and then we shall be through with the old year 2020.
Na tunahesabu masaa chache alafu tutakuwa tumemaliza na mwaka wa 2020.
I've never seen a year that when it was ending, people called it good.
Sijawahi kuona mwaka ambao ukiisha watu husema ulikuwa mwaka mzuri.
Whenever they are inviting the year, they say, we want to see the new year.
Wakati wowote wakikaribisha mwaka mpya husema tunataka tuone mwaka mpya.
They call it happy.
Wanaita ya furaha.
And then they call it new.
Na pia wanaita mpya.
Happy New Year.
Furahia mwaka mpya.
They celebrate the first day of the year.
Wanafurahia siku ya kwanza ya mwaka.
They shout in the midnight.
Wanapiga hata shangwe kule
Usiku wa manane. They shout in the midnight.
wanapiga makelele na shangwe kule usiku wa manane.
And immediately the first month of the new year begins.
Na baada tu ya mwezi wa kwanza wa mwaka mpya unaanza,
The first week,
juma la kwanza,
they stop calling it January. They call it January.
wanaanza kuita Januari, wanaanza kuita Januari.
Meaning hunger.
Kumaanisha njaa.
A year of hunger, a month of hunger.
Mwaka mwezi wa njaa.
In Kiswahili, njaa is hunger.
Kwa Kiswahili njaa ni njaa.
Because the month, in according to the seasons, is a month that is dry.
Kwa kuwa huo mwezi huwa ni mwezi ambao ni mkavu sana, unajua sana.
A month when our parents are taking their children to school, especially in Kenya.
Mwezi ambao hapa Kenya haswa tunapeleka watoto shuleni.
The year has begun.
Mwaka umeanza.
The celebrations of December have now come to an end.
Kusherehekea kwa Disemba sasa kumeisha.
The wastage that happened with money is now being felt in December. It's now being felt in January.
Ule uharibifu ambao ulifanyika Disemba wa fedha sasa mtu huanza kuhisi hapo Januari.
The year that was called happy begins being called a hungry month, a hungry year.
Mwaka ambao ulikuwa umeitwa mwaka wa furaha unaanza kuitwa mwaka wa njaa.
And people begin cursing the year in the first month.
Na watu wanaanza kulaani mwaka kwa huo mwezi wa kwanza.
Because human beings easily forget
Kwa kuwa wanadamu kwa kawaida sisi husahau.
that a few days ago they had called it Happy New Year.
Eti siku chache zilizopita waliita mwaka wa furaha mpya.
Hallelujah.
Haleluya.
And when the year comes to an end,
Na wakati ambapo mwaka unaisha wanailaani.
they curse it. They say, let it go forever.
Wanasema wacha ienende milele na isirudi tena.
Let it never come back. And they forget to thank God
Na wanasahau kumshukuru Mungu.
that they are alive in the same year,
Eti kwamba wako hai kwa ule ule mwaka.
towards the end of that year.
Hapa karibu mwisho wa huo mwaka.
And God has been so gracious to them in the last months of the same year.
Na Mungu amekuwa wa neema sana kwa miezi ya mwisho ya huo mwaka.
People have died, but they never died.
Watu walikufa lakini wao hawakufa.
People maybe were hospitalized with major diseases, but these ones, the Lord protected them.
Watu walilazwa hospitali kwa magonjwa makubwa lakini hawa Bwana aliwalinda.
Maybe the same guys were also hospitalized, but they were discharged and were healed.
Labda hao hao watu walikuwa wamelazwa lakini wakaponywa.
We have to thank God.
Lazima tushukuru Mungu.
The greatest miracles Jesus ever performed in the Bible,
Muujiza mkuu ambao Yesu aliwahi kufanya katika Biblia.
miracles in plural, the greatest miracles Jesus ever performed in the Bible
Muujiza mkuu ambao Yesu amewahi kufanya katika Biblia.
were miracles after a prayer of thanksgiving.
Ilikuwa ni miujiza baada ya maombi ya shukurani.
Maybe two examples. He raised Lazarus after a prayer of thanksgiving.
Nipatiane mfano, alifufua Lazaro baada ya ombi la kushukuru.
He fed the 5,000 with 5 loaves of bread and 2 fish.
After a prayer of thanksgiving.
Alilisha wale watu 5,000 baada ya ombi la kushukuru.
Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
God is touched when we approach him with thanksgiving.
Mungu huwa anaguswa sana tunapoenenda kwake na shukrani.
He expects us right now, as we conclude the 2020, he expects us right now to approach his throne of grace with thanksgiving.
Anatarajia sasa hivi tunapofunga mwaka 2020 kwenda katika kiti chake na shukrani.
As much as there was corona, and there is corona,
Hata kama kulikuwa na corona na bado ipo,
as much as it has been so bad,
hata kama imekuwa mbaya sana,
as much as the year has not been like other years,
hata kama huu mwaka hautakuwa kama miaka mingine,
as much as at some point churches were closed,
hata kama mahali fulani makanisa yalifungwa,
as much as at some point people were so scared and so worried,
hata kama wakati fulani watu waliogopa sana,
but we must say like the psalmist
lakini tuna lazima tuseme kama mwandishi wa Zaburi
who said in Psalms 124,
ambaye alisema katika Zaburi 124.
Let me just briefly refer.
Wacha nirejelee.
Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
The writer of Psalm said, if it were not for the Lord who was on our side, if it had not been for the Lord who was on our side, let Israel now say, if it had not been the Lord who was on our side, when men rose up against us, then they would have swallowed us alive.
Mwandishi wa Zaburi anasema, Kama Yehova hangekuwa upande wetu, sasa Israeli na aseme, kama Yehova hangekuwa upande wetu, watu waliposimama dhidi yetu, ndipo wangetumeza hata tukiwa hai. Hasira yao ilipokuwa inawaka juu yetu, ndipo hapo
Then the waters would have overwhelmed us. The streams would have gone over our souls. Then the swollen waters would have gone over our souls. Blessed be the Lord who has not given us as prey to their teeth. Our soul has escaped as a bird from the snare of the fowler. The snare is broken and we have escaped. Our help is in the name of the Lord who made the heavens and the earth.
ndipo maji yangetufagilia mbali. Mto wenyewe ungepita juu ya nafsi yetu, ndipo yangepata juu ya nafsi yetu maji ya kimbelembele. Na abarikiwe Yehova ambaye hakutoa tuwe mawindo kwa meno yao. Nafsi yetu ni kama ndege ambaye ameponyoka kutoka katika mtego wa watega chombo. Mtego umevunjwa na sisi tumeponyoka. Msaada wetu uko katika jina la Yehova, mtengenezaji wa mbingu na dunia.
The snare is broken
Mtego umeteguka
and we have escaped.
na tumeponyoka.
Blessed be the name of the Lord.
Na kubarikiwe liwe jina la Bwana.
Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
I don't want to take a lot of time.
Sitaki nichukue muda mrefu,
But we have to praise God and say, if it were not that the Lord was on our side, the enemy would have swallowed us alive.
lakini lazima tumshukuru Mungu na kusema kwamba isipokuwa ni yeye alikuwa upande wetu, adui angetumeza.
The waters were coming towards us to flood over us and destroy us and kill us.
Maji yalikuwa yamekuja kwa wingi na yangetuharibu na yatuue.
The swollen waters were coming to destroy us.
Maji mengi yalikuwa yakija kutuharibu,
But the Lord was on our side.
lakini Bwana alikuwa upande wetu.
The Lord has rescued us.
Bwana ametuokoa.
Blessed be the name of the Lord.
Kubarikiwe liwe jina la Bwana.
In the year 2020,
Mwaka 2020
which we are now on the 31st date of December,
ambao tuko katika siku ya 31 Disemba,
a few hours to come to the end of this year,
na masaa machache tutakuwa tumefika mwisho wa huu mwaka.
we have experienced a lot of animosity.
Tumekutana na unyama mwingi, tumeona unyama mwingi.
We have seen on TV.
Tumeona kwenye televisheni.
We have seen in different places.
Tumeona mahala kwingi tofauti.
Brutality, even from the people who should protect us.
Hata watu wakituchapa wale ambao wanafaa kutulinda.
Animosity from every angle.
Unyama kutoka kila kona.
In the spiritual and in the physical.
Katika hali ya kiroho na hali ya kimwili.
Because the coronavirus is a demon.
Kwa kuwa coronavirus ni Pepo.
That is an animosity from the spiritual realm.
Hiyo ni mnyama kutoka kiwango cha kiroho.
And brutality from the people, from the physical realm, we have experienced a lot of animosity.
Na yale machapo ambayo tumeona imekuwa unyama mwingi.
It's not only Corona that has killed people,
Si corona tu imeua watu,
but even fellow human beings have killed fellow human beings.
lakini watu wenza wameua watu wengine,
The ones that were to protect them.
wale ambao walikuwa wawalinde.
But if it had not been only for one person, if it had not been for the Lord who was on our side,
Lakini kama haingekuwa tu ni Bwana alikuwa upande wetu,
let Israel say, let Kenya say, let believers in God say,
wacha na Israeli iseme, wacha Kenya iseme, wacha waaminio katika Mungu waseme,
the enemy would have swallowed us alive.
adui angetumeza hai.
Hallelujah.
Hallelujah.
When he came with grudge, alikuja na kisasi.
Wakati alikuja na
When he came with anger,
wakati alikuja na kukasirika, wakati alikuja kuharibu,
when he came to devour, the Lord protected us.
Bwana alitulinda.
Hallelujah.
Hallelujah.
He has been so gracious to Africans
Amekuwa wa neema kubwa kwa Afrika na hata kule Europa.
and even to the Europeans. Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
Especially because he has seen those who are called by his name.
Haswa kwa kuwa ameona wale ambao wameitwa na jina lake, kwa jina lake.
Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
When this year was beginning, I want to repeat again.
Wakati huu mwaka ulikuwa ukianza, nataka nirudie tena.
I declared here on the altar, it shall be the year of divine restoration.
Nilitangaza hapa kwa madhabahu, itakuwa ni mwaka wa uvuvio wa kiungu, urejesho wa kiungu, urejesho wa kiungu.
Urejesho. Divine restoration. God spoke to me, and he spoke to our bishop,
Mungu aliniongelesha na akaongelesha bishop wetu
that 2020 shall be the year of divine restoration.
eti mwaka 2020 utakuwa mwaka wa urejesho wa kiungu.
Wa kiungu. The word divine means God.
Neno divine inamaanisha Mungu.
It means things that are done in the spiritual realm.
Inamaanisha mambo ambayo yanafanyika katika ulimwengu wa kiroho.
It means God restoring that which he ordained.
Inamaanisha Mungu kurejesha kile ambacho alitia wakfu.
Alitia wakfu. And the enemy have been destroyed.
Na adui amekuwa akiharibu.
And people have been corrupting.
Na watu wamekuwa wakiharibu.
Haribu. God restoring divinely. It has been the year of divine restoration.
Mungu kurejesha kwa kiungu imekuwa mwaka wa Mungu kurejesha.
Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
But when we are getting towards March,
Lakini tulipokuwa tunakaribia mwezi wa tatu,
one Sunday afternoon,
Jumapili moja jioni,
we went to watch our TV after church, and we saw the Minister of Health speaking with his eyes full of sadness.
tukaenda kuangalia televisheni zetu baada ya kanisa. Na tukaona waziri wa afya akiongea, macho yake yalikuwa yamejawa na huzuni.
And the president was standing next to him.
Na rais alikuwa akisimama kando yake.
And they said the first corona experience or first corona patient has been found in Africa, in Kenya.
Na akasema kisa cha kwanza cha corona kimepatikana Kenya.
And they said churches and places of worship and schools should be closed.
Na akasema makanisa na shule kunafaa kufungwa.
And he spoke it sadly, full of sadness.
Na akaongea akiwa na huzuni. Akiwa na huzuni sana.
We were not happy, but it happened.
Hatukufurahia. Lakini ilifanyika.
And from March to a long period, churches were closed.
Na kuanzia hapo mwezi wa tatu na kwa muda mrefu makanisa yakafungwa.
And we wondered, how will God restore divine, what he has said he is going to restore divinely. How will he restore when churches are closed?
Na tukashangaa hivi vile ambavyo Mungu alikuwa ameahidi mwaka wa urejesho itafanyika namna gani?
How will he restore when the altar is closed?
Atarejesha namna gani kama madhabahu yamefungwa?
When people are forbidden from going to the altar to worship.
Wakati watu wamekatazwa kwenda kwa madhabahu kuabudu.
And the devil during that period brought upon people spiritual tiredness.
Na shetani wakati huo akaleta kwa watu kuchoka kwa kiroho, uchovu wa kiroho.
Spiritual tiredness.
Akaleta uchovu wa kiroho.
People became spiritually tired.
Watu wakawa wamechoka kiroho.
People became, used to depend on themselves rather than depending on God.
Watu wakaanza kuzoea kujitegemea badala ya kumtegemea Mungu.
Even when later churches were open,
Hata baada ya kanisa, hata baadaye ya makanisa kufunguliwa
and churches, people were allowed to go, little by little,
na watu
Most of them, even today, have never gone back to church.
Wengi wao hata waleo hawajawahi kurejea makanisani.
There came a spiritual coronavirus,
Kukawa na coronavirus ya kiroho
and it affected so many people more than the coronavirus itself, which the minister was speaking about.
na imeathiri sana watu wengi hata kushinda ile corona ya kawaida ambayo waziri alikuwa akizungumzia.
A spiritual coronavirus attacked people in their spiritual lives.
Corona ya kiroho ikashambulia watu katika maisha yao ya kiroho.
Listen, believers, this is how the devil works.
Sikiza waaminifu. Hivi ndivyo shetani hufanya kazi.
He wanted the prayer warriors to stop praying.
Alitaka mashujaa wa maombi waache kuomba.
He started those who are strong in faith to become weak in faith,
Alitaka wale ambao walikuwa na nguvu kwa imani wawe dhaifu,
so that he might have a freelance, an opening to get into the people
ndio maana apate upenyo wa kuingia kwa watu
and attack them even more seriously.
na washambulie hata zaidi.
And even fight them and fight marriages and fight homes in even a more worse way.
Ndio awapige na apige familia na apige ndoa hata kwa njia mbaya sana.
And actually it happened.
Na kwa hakika ilifanyika.
Preachers like me, servants of God that have been called by God.
Wachungaji kama mimi, watumishi wa Mungu ambao wameitwa na Mungu.
One of the greatest challenges we've been facing this year,
Changamoto moja kuu ambayo tumekuwa tukikutana nayo mwaka huu,
after what I'm calling the spiritual coronavirus came,
baada ya kile ambacho ninaita korona ya kiroho kuja,
is that people think they're doing us a favor when they come to the house of God.
watu wakaanza kufikiria kwamba wanatufanyia favor kuja kwa nyumba ya Mungu.
They think we shall be desperate and we shall be destroyed if they don't come to the house of God.
Wakafikiria tutahuzunika na tutaharibika tuwasipokuja kwa nyumba ya Mungu.
It is for their good.
Ni kwa ajili ya uzuri wao, ni kwa ajili ya baraka zao, ni kwa ajili ya security ya usalama wao.
It is for their blessing. It is for their security. In the book of Psalms, the Bible says,
Katika kitabu cha Zaburi Biblia inasema
those that are planted in the house of the Lord, Pandwa,
ati wale ambao wamepandwa katika nyumba ya Bwana watanawiri.
they shall prosper. When the Bible talks of being planted,
Wakati Biblia inaongea kuhusu kuwa kupandwa,
the Bible means those that are established in the house of the Lord.
Biblia inasema wale ambao wamethibitika katika nyumba ya Mungu,
Wamethibitika. Those that are established in the house of the Lord.
wale ambao wamethibitika katika nyumba ya Bwana,
Those that know the house of the Lord is their home.
wale ambao wanajua nyumba ya Mungu ni nyumbani kwao.
The psalmist said at some point,
Mwandishi wa Zaburi akasema mahali fulani,
I was glad when they told me,
na nilifurahia waliponiambia
let us go to the house of the Lord.
twende kwa nyumba ya Bwana.
I was glad when they told me,
Nilifurahia waliponiambia
let us go to the house of the Lord.
twende kwa nyumba ya Bwana.
But today,
Lakini leo
people are not glad when they hear it is time to go to the house of the Lord.
watu hawafurahii wanaposikia ni wakati wa kwenda kwa nyumba ya Mungu.
I want to read the verse. It is Psalms 92 and verse 13.
Nataka nisome Zaburi 92 mstari wa 13.
And verse 13. Those who are planted in the house of the Lord shall flourish in the courts of our God. Psalms chapter 92 and verse 13. Those who are planted in the house of the Lord shall flourish in the courts of our God.
Wale ambao wamepandwa katika nyumba ya Yehova, katika nyua za Mungu, za Mungu wetu watatanuka.
They shall still bear fruits in their old age.
Bado wataendelea kusitawi wakati wa kuwa na kichwa chenye mvi.
They shall be fresh and nourishing.
Wataendelea kuwa wanono na wabichi,
Amen. Mpaka mmecheka. Amen. To declare that the Lord is upright.
ili kutangaza kwamba Yehova ni mnyoofu.
He is my rock, and there is no unrighteousness in him.
Yeye ni mwamba wangu ambaye ndani yake hamna ukosefu wowote wa uadilifu.
Again, verse 13. Those who are planted in the house of the Lord shall flourish in their court, in the courts of our God.
Wale ambao wamepandwa katika nyumba ya Yehova, katika Nyua za Mungu wetu watachanuka.
And the Bible says they shall continue even bearing fruits, even in their old age.
Na Biblia inatuambia kwamba watazidi kuzaa hata wakiwa wazee.
Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
The enemy has been disconnecting people from the house of the Lord.
Adui amekuwa akitenganisha watu na nyumba ya Mungu.
Anytime Israel prospered
Wakati wowote Israeli ilinawiri
and was in success,
na walikuwa wakifanya vyema,
the house of the Lord was brought into the center of the agendas of Israel.
nyumba ya Mungu ililetwa katikati mwa ajenda ya Israeli.
The kings that prospered Israel brought the house of the Lord at the center of their agenda.
Wafalme ambao walinawiri sana Israeli walikuwa wanaleta nyumba ya Mungu kama ajenda kuu.
They put a lot of emphasis on the house of the Lord.
Wakatilia mkazo sana kwa nyumba ya Mungu.
They told the people of the seriousness of the house of the Lord.
Wakaambia watu juu ya seriousness ya nyumba ya Mungu, kumaanisha sana kwa nyumba ya Mungu.
Kumaanisha sana. One of those such people was King David.
Mmoja wa watu hawa alikuwa Mfalme Daudi.
King David.
Mfalme Daudi.
King David in his time,
Mfalme Daudi wakati wake
he lifted a tabernacle for the Lord.
alinua hema kwa ajili ya Mungu.
Hema. A tabernacle of worship and praise.
Alinua hema ya kuabudu na sifa.
A tabernacle of melodies and songs.
Akainua hema kwa ajili ya mziki na zaburi.
Mziki. Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
And the Lord came and dwelt in the same tabernacle.
Na Mungu akaja na akaishi kwenye hiyo hema.
At some point, the same tabernacle was destroyed
Wakati fulani hiyo hiyo hema ikaharibiwa
because of the sins of the people.
kwa ajili ya dhambi ya watu.
And the curse came upon Israel.
Na laana ikawa juu ya Israeli.
Bondage and captivity followed them.
Utumwa na kushikwa mateka ikawafuata.
Death and family breakups followed them.
Familia na vifo na familia kuvunjika zikawafuata.
Children died in families mysteriously.
Watoto wakafa kwenye familia bila kwa njia isiyo ya kawaida.
And parents were in sadness.
Na wazazi wakawa kwenye huzuni.
There was no peace in homes.
Hakukuwa na amani kwenye boma boma.
There was no peace in families.
Hakukuwa na amani kwenye familia.
Some husbands never knew where their wives went to. Hawakujua wake zao wameenda wapi.
Wanaume wengine hawakujua wake zao walienda wapi.
And it happened as the case to some other wives.
Na ikafanyika hivyo hivyo kwa wake wengine.
Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
The serious problem was the house of the Lord had been left desolate.
Shida kuu ilikuwa ni kwamba nyumba ya Mungu ilikuwa imewachwa.
And that's what the devil is trying to achieve with the coronavirus.
Na hivyo ndivyo shetani alijaribu kufanya na hili janga la corona.
The house of the Lord has been left desolate.
Nyumba ya Bwana imewachwa.
Hallelujah. The hearts of people have no joy for the house of the Lord.
Hallelujah. Roho za watu hawana furaha kwa ajili ya nyumba ya Mungu.
The hearts of people have no eagerness and desire and happiness for the house of the Lord.
Roho za watu hazina lile tamanio na furaha ya kwenda kwenye nyumba ya Mungu.
They easily can do other things,
Wanaweza kwa urahisi kufanya mambo mengine,
but they struggle to do what is required for the house of the Lord.
lakini wanang'ang'ana kufanya yale ambayo yanahitajika kwa ajili ya nyumba ya Mungu.
Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
And God, when he was talking about restoring Israel,
Na Mungu alipokuwa akiongea kuhusu kurejesha Israeli,
you can look at Amos chapter 9 verse 11.
unaweza kuangalia Amos 30 na
Amos chapter 9 verse 11.
Amos 9:11.
God told the prophet Amos,
Mungu akamwambia nabii Amos,
I will restore the tabernacle of David.
nitarejesha hema ya Daudi.
Even though David had died many years,
Hata kama Daudi alikuwa ameaga miaka mingi iliyopita.
God told Amos, I will restore the tabernacle of David.
Mungu akamwambia Amos kwamba nitarejesha hema ya Daudi,
Which means I will restore praise and worship.
ambayo inamaanisha kwamba ni kurejesha kuabudu na sifa.
A tabernacle that is in ruins.
Hema ambayo ilikuwa katika uharibifu.
A tabernacle that is in ruins.
Hema ambayo ilikuwa kwenye uharibifu.
Listen, church.
Sikiza kanisa.
Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
Anytime God wants to do something great,
Wakati wowote Mungu akitaka kufanya jambo kubwa,
and the prophet has declared, and a servant of God has spoken it,
na nabii ametangaza, na Watumishi wa Mungu amenena kupitia watumishi wa Mungu,
through servants of God, the devil will bring a serious opposition.
Shetani atapingana, ataleta mapingano makali.
And this is why COVID-19 came in 2020.
Na ndio maana COVID-19 ilikuja mwaka 2020.
Because God declared in 2020, He will restore the church.
Kwa kuwa Mungu alitangaza mwaka 2020 atarejesha kanisa.
After a lot of corruption had happened,
Baada ya uharibifu mwingi kufanyika,
after a lot of lies had happened,
baada ya uongo mwingi kufanyika,
after a lot of false prophets had risen,
baada ya manabii wengi wa uongo kuinuka,
after a lot of those who preach for money had risen,
baada ya wengi ambao huhubiri kwa ajili ya pesa waliinuka,
God declared on the first day of 2020, He will restore the church. He will bring divine restoration.
Mungu alitangaza siku ya kwanza ya mwaka 2020 kwamba analeta urejesho.
And Hebrews chapter 6 verse 8 says, 18 says, 6:18,
Na Wahibrania 6:18 inasema
it is impossible for God to lie.
haiwezekani Mungu adanganye.
It is impossible for God to lie.
Haiwezekani Mungu adanganye.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
But forces of darkness came to try and oppose what God said.
Lakini nguvu za giza zikaanza kujaribu kupinga kile ambacho Mungu alikuwa amesema.
But nobody can stop the will of God.
Lakini hakuna yeyote anaweza kusimamisha mapenzi ya Mungu.
Not even the devil in hell.
Hata sio shetani kule kuzimu.
What God has said to you, He will perform it.
Kile ambacho Mungu amesema kwako atakifanya.
No matter what you face as opposition, what He said, He will perform it.
Haijalishi unapambana na nini kama mapingamizi, Mungu atafanya.
You will not die until God has fulfilled it.
Hautakufa mpaka Mungu atimize.
He will preserve you because He has a purpose He spoke to fulfill with you.
Atakuhifadhi kwa kuwa ako na sababu ambayo anataka kutimiza na wewe.
Somebody say amen.
Seme amina.
If you believe it, lift up your hand and say amen.
Kama unaamini, sema amina.
So I've come to declare,
Kwa hivyo nimekuja kutangaza katika hali ya kawaida.
in the physical, we have seen the coronavirus.
Tumeona coronavirus.
We have heard the Minister of Health.
Tumesikia waziri wa afya.
We have heard the WHO.
Tumesikia WHO.
We have heard many people talk about it.
Tumesikia watu wengi wakiongea kuhusu.
We have heard doctors striking.
Tumesikia hata madaktari wakigoma.
But in the spiritual realm,
Lakini kwa ulimwengu wa kiroho,
our victory has been won by Jesus.
ushindi umeshindwa na Yesu.
Because of you and me.
Kwa ajili yako wewe na mtu aseme amina.
Somebody say amen. And victory has been won.
Na ushindi umeshindwa.
The devil has been conquered.
Shetani ameshindwa.
Demonic
Wakati wana wa kwanza walikuwa wakiuawa
And they would be thrown in the Nile.
Na wangewekwa kwenye mto, Bahari ya Shamu.
Bahari ya Shamu. In the Nile. Sons were being killed by being thrown in the Nile.
Wana wangeuawa kwa kuwekwa kwa bahari ya Shamu.
God was working out to bring a deliverer.
Mungu alikuwa akifanyia kazi kuleta ukombozi.
Mkombozi. His name was Moses.
Jina lake ilikuwa Musa.
Hallelujah.
Hallelujah.
And the devil was killing sons.
Na shetani alikuwa akiua wana.
Pharaoh was killing sons.
Farao alikuwa akiua wana.
Boys were born and killed.
Watoto wavulana walizaliwa na kuuawa.
It was because the devil was searching to kill the deliverer.
Ilikuwa ni sababu shetani alitaka kuua mkombozi.
He had sensed in the spirit, he had sensed God is bringing a deliverer.
Alikuwa amehisi kwa roho yake kwamba Mungu analeta mkombozi
His name shall be Moses.
ambaye jina lake ilikuwa Musa.
But let me declare in the name of Jesus,
Wacha nitangaze katika jina la Yesu,
the one God has ordained, the one God has called, the one God has anointed,
yule ambao Mungu ametilia mafuta, yule ambao Mungu amemuita, yule Mungu ambaye amempaka mafuta
he cannot be killed.
hawezi kuuawa.
Moses was not killed.
Musa hakuuawa.